Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni DIAMOND Platnumz. Ni kwamba DIAMOND bwana ameonekana mara tu baada ya mkutano wa Chama cha Mapinduzi CCM. Ni kwamba tunamuona DIAMOND Platnumz aliingia kwenye gari akiwa yuko yeye, BABALEVO, SHETTA pamoja na wadau wengine wa Chama cha Mapinduzi au wasanii ambao walijitokeza pale Tanganyika Packers kwa ajili ya kusapoti jitihada za Mheshimiwa Rais mara tu baada ya kuzindua kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM kwa mara ya kwanza kabisa pale Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam.
That's how I do.
E bwana, jambo ambalo amelifanya DIAMOND Platnumz ni kwamba amefanya show kali sana na watu wengi sana jana walimwaga sifa kwenda kwake, lakini pia mara tu baada ya kumaliza show hiyo tukamwona akiwa yuko na wakina BABALEVO kwenye gari wakiwa wanazungumza vitu viwili vitatu kuhusiana na jitihada ambazo wameamua kuzifanya. Tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi wasanii wengi sana wamepata nafasi ya kwenda kugombea nafasi mbalimbali katika uongozi serikalini kupitia Chama cha Mapinduzi. BABALEVO tunafahamu kwamba yeye anaenda kwenda kugombea kule Kigoma kama mbunge wa Kigoma mjini. Lakini pia vile vile kwa upande wa SHETTA tunafahamu kwamba ni kwa muda mrefu kidogo sasa hivi amekuwa akijihusisha na mambo ya siasa, na DIAMOND pia ameonyesha kwamba hawa wote ni watu wake wa karibu, kwa sababu tunajua kabisa kwamba SHETTA naye pia ni mmoja kati ya watu wa karibu sana wa DIAMOND Platnumz kwa muda mrefu. Kwa hiyo DIAMOND ameonyesha sapoti kubwa sana kwao.
I wanna take it up. I wanna feel the love.
So ni kwamba tumekutana na hii video ambayo inamuonyesha DIAMOND akiwa yuko kwenye gari akiwa anazungumza na wadau hawa au watu wake wa karibu hao wasanii wenzie SHETTA na BABALEVO. Nataka kwanza usikilize kile ambacho DIAMOND alichokizungumza, alafu tuendelee kuangalia baadhi ya pages zilivyokuja kuripoti kuhusiana na tukio hili na pia vile vile kuangalia maoni ya wadau mbalimbali walivyokuja kuweka comment zao.
Jamani, niko na ndugu zangu Lile Baba, Shere shere shere.
Yeah. Okay.
Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akibariki, hawa watu watakuwa viongozi, watakuwa waheshimiwa na watakuwa wanasemea, wanasaidia kuleta maendeleo, na mimi nawaamini.
Yeah.
Na miongoni mwa vitu ambavyo watu pengine hawajui, hawa watu hawakuanza leo.
Yeah.
Tangia zamani ndoto zao za kiuongozi. SHETTA nimekuwa nikimtania sana, kama unapenda uongozi sana. BABALEVO sina la kuongea, nishazungumza sana.
Yes.
Na ndio maana hata watu unajua BABALEVO watu wanaona huko ni Kigoma anakubalika, sio tu kukubalika kwa sababu tu ya mtoto pale, lakini wanamjua kiu yake kwenye maendeleo.
Yeah.
Wanamjua kwenye uongozi. BABALEVO. Oh, yeah, yeah, yeah. Wewe mwenyewe ndo anaweza kaongea katika microphone anatania, anacheka, anafanya nini, ila kwenye uongozi ukifika unakuta ni mtu mwingine kabisa kwenye delivery.
Kigoma Bigi bwana, watu wa Kigoma bwana wanakutegemea sana kwenye kuja kufunga kampeni zangu.
Ndugu yangu, hilo ni swala hilo ndugu yangu. Tu jamani. Hilo kweli
Wewe hujaona swala hilo Mchikichini kama hilo.
Mchikichini.
Mchikichini.
Ni ratiba, tupate tu ratiba.
Ratiba nzuri.
Mimi Plani yangu ni Zuchu aje kufungua, wewe uje kufunga.
Support yenu kama ndugu yenu. Limeisha.
Yeye atanipa wa kufungua na
Ah, na wewe naye bana, huyu mbona kila kitu leo Unaiga familia gani mbona?
Sasa si ndio familia hii? Hujamsikia?
Support, tuwasapoti ndugu zetu.
Bwana Kigoma, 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 Kigoma.
Kigoma na Mchikichini.
Jamani, niko na ndugu zangu.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba kwa upande wa SHETTA yeye anagombea Mchikichini na upande wa BABALEVO yeye ni mgombea kule Kigoma.
Maybe together.
So it is what it is, hivyo ndivyo mambo yalivyo, na page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hii habari. Kwa mfano hapa kuna page hapa wameandika kwamba bwana DIAMOND Platnumz kamsemesha BABALEVO, muone alivyokuwa mpole.
That's how I do.
Lakini hapa pia kuna page nyingine wamekuja wameandika kwamba mbunge yuko kwenye gari la baba yake. Hapa nadhani walikuwa wanamzungumzia BABALEVO kwa sababu BABALEVO huwaga anasema kwamba DIAMOND ni baba yake. Kwa hiyo BABALEVO anaelekea kuwa mbunge baada ya uchaguzi nadhani kama atapita huko Kigoma. Kwa hiyo hapa kuna mtu amekuja kucomment kwamba mbunge yuko na baba yake.
Page nyingine hii hapa wamekuja wameandika caption hapa chini wakiwa wameandika kwamba bwana, hii ni moja kati ya video zilizowavutia mashabiki wengi sana aliyopost Diamond Platnumz mara tu baada ya kumwona Baba Levo akiwa yuko karibu na star wa mziki nchini Tanzania Dar es Salaam Diamond Platnumz. Na pia vilevile itakumbukwa kuwa kwa sasa hivi Baba Levo ni mgombea wa kiti cha ubunge huko Kigoma mjini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Pia vilevile kupitia video hiyo ameonekana SHETTA ambaye ni msanii na mwanaharakati nchini Tanzania. Hapa Baba Levo ametulia kabisa bila shida na ametangaza rasmi kwamba katika kampeni zake
Yeah,
Zuchu ndiye atakaenda kufungua kampeni za Baba Levo kule Kigoma. Lakini pia vile vile upande wa pili katika swala zima la kufunga kampeni basi ni kwamba Diamond ndiye atakayeenda kufunga kampeni za Baba Levo huko Kigoma. Kwa hiyo mpaka hapo unakuwa umeshaelewa kwamba sapoti ya Diamond Platnumz itakuwa ni kubwa sana kwa Baba Levo, na tayari wameshaliweka wazi hilo kupitia video hii ambayo wameiposti huko mtandaoni tokea siku ya usiku wa kuamkia leo. Na comment zimekuwa ni nyingi sana kiukweli kuhusiana na hii issue. Katika page mbalimbali tunaona kwamba hapa wadau wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea au kimetokea.
You got
Na moja kwa moja nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo tumekutana nazo kuhusiana na video hiyo. Kwa mfano hapa
Hoping the better, 'cause I'm a fraction.
kuna mdau hapa anaitwa Dalali from Dar es Salaam anasema kwamba bwana Mwijaku yuko wapi? Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana big up sana kwa hawa vijana kuisapoti serikali.
Embrace the pain when I'm with you. That's how
Mwingine amekuja ameandika kwamba bwana chama cha kujipigia hiki.
we are one. In life.
Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, hii ni video ambayo mpaka hapa tu Diamond kuzungumzia hawa jamaa, basi moja kwa moja wananchi wameshawaamini na watapata kura za kumwaga. Mdau mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana Diamond Platnumz anaonyesha kabisa kwamba yuko radhi kupambana ili mradi tu kumuona mwanae akiwa anaingia bungeni. Yani hapa nadhani anamzungumzia Baba Levo anaingia bungeni, kwa sababu kwa mujibu ambavyo tunavyofahamu ni kwamba Diamond anafahamu kabisa kwamba Baba Levo huwaga anamuita Diamond baba, na Baba Levo amekuwa akitangaza wazi kwamba Diamond ni mzee wake, yani ndiye baba yake. Bwana, kwa hivyo basi Baba Levo anatarajia kupata sapoti kubwa sana kutoka kwa Diamond Platnumz huko Kigoma katika kazi zake au harakati zake za uchaguzi.
Maybe the thunder won't even let.
Na hii ilionekana tokea mwanzoni kabisa wakati wa mchujo pale Baba Levo wakati anapita katika mchujo wa sita bora, tunakumbuka Diamond Platnumz alikuwa very excited na kumpongeza na kumwombea kila laheri, japokuwa katika final result ni kwamba Baba Levo aliibuka mshindi wa pili, lakini mwisho wa siku ni kwamba kamati ikakaa na kumpitisha kumsimamisha Baba Levo kama mgombea wa ubunge huko Kigoma kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo imekuwa ni bahati nzuri sana kwake Baba Levo na Diamond yuko nyuma yake kwa ajili ya kumsupport. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.